Ni mimi.
Juzi kanakuja kuwa mwanadamu.
Ni mimi mwenye Lissu. I know what's going on.
Itendeni ikawe salama kwa watoto wenu. Itendeni iliyo haki ikawe salama kwa mama zenu ambao ni wazee.
EU. I know
Hatujui wanatupeleka wapi, wanatuzungusha tu, hatujui wanatupeleka wapi, lakini mapambano lazima yaendelee.
Tunashindwa kuwalea. Niwaambieni ndugu zangu polisi, mnawaona wazungu wameisimamia iliyo haki, ndio maana wanapendana wao.
Siku ya jana ilikuwa ni siku ngumu sana kwa watu ambao wamefuatilia maisha yaliyotokea jana, hususani maeneo ya Kisutu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kukutana na changamoto ambayo ilikuwa ni ya kuumiza sana sana sana. Watu wao wengi walipigwa na watu wao wengi walifanyiwa ukatili. Kwa hiyo bwana, nikawa nimejaribu kupita kwa Askofu Mwamakula ambaye na yeye alialikwa kwenda pale Kisutu kwa ajili ya kuweza kusikiliza kesi ya Tundu Lissu, lakini alizuiliwa na akakutana na changamoto nyingi sana. So yeye tu, wapo wengi waliotekwa wakachukuliwa kwenda kutupwa mapolini, wapo waliopigwa na wapo ambao mpaka leo hii walikuwa hawajapatikana kabisa. Na Askofu Mwamakula alithibitisha hilo na akaliweka mtandaoni, lakini waziri Dorothy Gwajima alikuja kumjibu Askofu Mwamakula. So alimjibu nini na aliuliza nini Askofu Mwamakula ama alileta hoja gani? Kwa mujibu wa waziri Dr. Dorothy Gwajima, Askofu Mwamakula kuhusu tuhuma za jeshi la polisi kumdhalilisha katibu wa Chadema wa jimbo la Ilala Mheshimiwa Elizabeth Mamboso. Dr. Gwajima ni miongoni mwa waziri wachache sana waliojitahidi kujibu kwa hoja za wananchi huko mtandaoni. Sasa huyo ambaye anazungumziwa hapa ambaye ni wa Chadema, yani katibu wa Chadema jimbo la Ilala, alizalilishwa kutokana na tukio lake la kupigwa na kuvuliwa nguo zake ama kuchaniwa nguo zake. So bwana, hiki kitu kiliwaumiza watu wengi sana sana sana. Sasa Askofu Mwamakula aliposti na akaandika, Mheshimiwa Daktari Dorothy Gwajima, pichani ni Elizabeth Mamboso, katibu wa Chadema Ilala. Picha hii imepigwa akiwa katika Defender polisi asubuhi saa 2 Aprili 2025 katika mahakama ya Kisutu baada ya kupigwa hadi kuchaniwa nguo zake. Huu ni udhalilishaji wa kijinsia uliofanywa na polisi. Sasa baada ya kuandika hiyo post kupitia mtandao wake wa X ama Twitter, Dorothy Gwajima, mnamjua huyu mama huaga anajibu sana na anajibu sana, so kwa watu tu wa kawaida no, pia kwa watu wote huaga anajibu. So yeye alikuja akasema ama alireply huu ujumbe wa huyo Askofu Mwamakula akasema, heshima kwako Askofu, akamtagi hapo asante kwa kunitagi. Aidha, neno langu hapa ni kuwa kwa kuwa tukio hili lilihusisha chombo cha dola kikiwa kinatekeleza majukumu yake ya msingi, jambo ambalo ni tofauti na yale ya wananchi kujichukulia sheria mkononi, na shauri mlalamikaji aende kuchukua fomu ya polisi ili akatibiwe, na kama atakuwa na malalamiko afuate taratibu za kisheria tafadhali. Aidha, ikitokea kuna changamoto za kupata huduma, hatua yoyote ile, naomba atoe taarifa ili tufuatilie. Asante sana. So bwana, baada ya kujibu, tunajua kwamba kuna pande mbili wanazounga mkono na zile ambazo hawaungi mkono. So juu ya hili swala sina cha kuweka comment hapo. Wewe mwenyewe utajua kwamba ni kipi. Je, unampongeza kwa kile alichokijibu na alichojibu ni sahihi kwake yeye kukijibu hivyo kama waziri mwenye dhamana juu ya udhalilishaji? Lakini pia wewe utuambie kwa kile kilichotokea jana, una maoni gani? Drop comment, comment.
Hawawezi, lakini Mungu juzi kanakuja kuwa mwanadamu.
Wewe ni mimi. Ni mimi mwenye Lissu. I know what's going on.
Itendeni ikawe salama kwa watoto wenu. Itendeni iliyo haki ikawe salama kwa mama zenu ambao ni wazee.
Hatujui wanatupeleka wapi, wanatuzungusha tu, hatujui wanatupeleka wapi, lakini mapambano lazima yaendelee.
Niwaambieni ndugu zangu polisi, mnawaona wazungu wameisimamia iliyo haki, ndio maana wanapendana wao. Hawawezi, lakini Mungu juzi kanakuja kuwa mwanadamu.
Wewe ni mimi. Ni mimi mwenye Lissu. I know what's going on.
Itendeni ikawe salama kwa watoto wenu. Itendeni iliyo haki ikawe salama kwa mama zenu ambao ni wazee.
Hatujui wanatupeleka wapi, wanatuzungusha tu, hatujui wanatupeleka wapi, lakini mapambano lazima yaendelee.
Niwaambieni ndugu zangu polisi, mnawaona wazungu wameisimamia iliyo haki, ndio maana wanapendana wao. Hawawezi, lakini Mungu juzi kanakuja kuwa mwanadamu.
Wewe ni mimi. Ni mimi mwenye Lissu. I know what's going on.
Wanaenda wapi, wanatuzungusha tu, hatujui wanatupeleka wapi, lakini mapambano lazima yaendelee.
Niwaambieni ndugu zangu polisi, mnawaona wazungu wameisimamia ile haki, ndio maana wanapendana wao.